Fainali dhidi ya wapinzani wenu Yanga. Nini tathmini yako na unaambia nini mashabiki kwa sababu wewe ni msemaji wao?
Ya, kwanza nianze kwa kuwapa pole mashabiki wetu. Ninafahamu ni kwa namna gani wameumia, ninafahamu ni kwa namna gani wameteseka. Ninayajua machungu ambayo wanayapitia hivi sasa kwa sababu walikuwa na matumaini makubwa. Tumepoteza mchezo ambao tuliutegemea sana kuturejeshea furaha yetu msimu huu, lakini tumepoteza mchezo ambao ungetufanikisha kufikisha malengo, nusu ya malengo yetu msimu huu. Haikuwa tu nusu finali, lakini ulikuwa ni mchezo ambao unakwenda kukamilisha malengo yetu msimu huu. Kupoteza aina hii ya mchezo, majonzi yake hayamithiliki, hayapimiki. Niwape pole sana mashabiki wa Simba, nafahamu ameumia pakubwa, lakini sisi kama utawala na wachezaji tumefanya kila kitu kuhakikisha kwamba msimu huu tunatoa mataji na tunawapa furaha, lakini mambo hayajakuwa hivyo. Niwaambie tu wana Simba ya kwamba msimu rasmi tumeumaliza, tunakamilisha tu ratiba kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC, lakini kiuhalisia msimu huu tunamaliza patupu, tunamaliza bila taji lolote, na hiki ndicho kitu ambacho kinatuumiza sana wana Simba. Hatujazoea kumaliza msimu pasina ubingwa, pasina taji, lakini msimu huu dalili zote kwa asilimia 99 zinaonekana kwamba tunakwenda kufunga msimu, tunakwenda kumaliza msimu bila ubingwa wowote kwa hapa Tanzania bara. Inauma sana, inaumiza sana, lakini ndio mpira wa miguu. Niwaahidi tu wana Simba ya kwamba tumeshapaona wapi panavuja. Kitu pekee ambacho tunakwenda kukifanya hivi sasa ni usajili ili msimu ujao tuwe imara zaidi.
Shukrani sana.
Asante.
Wenu kama Aishi Manula ambaye alikuwa benchi, inaweza ikawa sababu ya kukosea matokeo.
Hapana, waliokuwepo wamecheza kwa kiwango chao na wamecheza vizuri. Goli ambalo tumefungwa angeweza kufungwa kila kipa. Amefanya kazi nzuri hii leo Beno Kakolanya. Ni goli la uwezo binafsi wa Faisal Salum, amepiga, amefunga. Kwa hiyo hata angekaa nani pengine lingeweza kuwa goli. Kwa hiyo hauna haja ya kumlaumu yoyote yule zaidi ya kumsifu mpigaji Faisal Salum. Aliona nafasi, alitembea akiwa free, akaweza kushuti ikawa goli. Haina maana yote kwamba nani angekuwepo tusingefungwa. Wote waliocheza hii leo ni wachezaji wa Simba.
Namna pengine kwa namna ambavyo ulitazama mchezo, kuna wakati ama nyakati ambazo uliona kuna nafuu Simba ingeweza kufanya lolote ndani ya dakika 90?
Ya, kama kipindi cha pili tumekuwa aggressive sana, tumepush sana, lakini na wapinzani wetu walijitahidi kuziba mianya yote na tukamaliza mchezo pasina kupata goli. Kwa hiyo kuna wakati tulizidiwa na kuna nyakati tuliwazidi, lakini leo wamekuwa bora zaidi kwenye kuziba na hatimaye wamepata ushindi wao.
Naam, na pengine ombi lako sasa kwa wana Simba kuelekea kumaliza kwa msimu huu, pengine una nini la kuwaeleza?
Ya, narudia tena kwa kuwapa pole sana mashabiki wa Simba na wanasimba wote wale ambao wamekuja hapa Kirumba, walinyeshewa na mvua. Mvua ilinyesha hapa Kirumba, lakini walisimama kwa ajili ya kuitetea timu yao, lakini bahati mbaya zaidi matokeo hayajawa mazuri kwa upande wetu. Wanasimba wengine ambao wako maeneo mengine, ninafahamu, ninajua machungu ambayo wanapitia hivi sasa. Mimi niwaambie tu ya kwamba poleni sana, mmeumia sana mashabiki wetu, lakini ndio mpira wa miguu. Kuna nyakati unapata, kuna nyakati unakosa. Msimu huu pasina kificho, Simba tumekosa. Tunakwenda kumaliza msimu tukiwa hatuna taji lolote, na hiki ndio kitu ambacho kinauma na kinaumiza zaidi, lakini hakuna namna, tujipange kwa ajili ya msimu ujao. Kitu ambacho naweza kuahidi wana Simba kwamba tumeshaona wapi yalipo mapungufu, tumeshaona wapi pana tatizo. Tunawaahidi ya kwamba tunakwenda kufanya maboresho makubwa ya timu yetu, tunakwenda kufanya usajili mkubwa wa timu yetu ili kuhakikisha kwamba msimu ujao hatupitii mateso ambayo tumewapitia msimu huu.
Shukrani sana.